Order, honorable members. Order. Order, honorable members.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka mpaka kule kwenye bunge la kitaifa baada ya Seneta Osotsi kuvamiwa hapo jana kule Kisumu County. Viongozi wa bunge wa ODM wamejitokeza na kukashifu hiki kitendo na kutaka wale wote ambao walihusika na kupanga hayo mavamizi waweze kukamatwa. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na vuta ni kuvute ambazo zimeshuhudiwa siku ya leo kule kwenye bunge la kitaifa, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkiwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, broad based government inazidi kugawanyika, broad based government inazidi kuleta madhara mengi kwenye upande wa ODM kuliko vile ambavyo ODM imekuja kusaidia serikali ya Kenya Kwanza. ODM inazidi kugawanyika na unaona sasa kuna vita baina ya hawa watu kutoka kule Luo Nyanza na wenzao kutoka kule Mulembe Nation. Hapo jana kuna tukio moja ambalo halijawafurahisha kabisa mpaka viongozi kutoka kule Luo Nyanza. Mbona seneta wa Vihiga County Mheshimiwa Osotsi anavamiwa kule Kisumu County? Ingawaje kuna tofauti sasa hivi ndani ya ODM, kuna timu ambayo ina support William Samoei Ruto kwenye broad based government na kuna timu ya Linda Mwananchi ambayo imekatana na mambo ya broad based government, lakini hiyo sio sababu sasa kuanze kupangwa goons ili wawavamie viongozi wa Linda Mwananchi. Hicho ni kitendo, watazamaji wangu, ambacho kinastahili kukemewa kabisa, kinastahili kukataliwa kabisa, kisije kikatokea hapa nchini Kenya ama mahali popote ambapo hawa viongozi wetu wamekuwa wakizuru wakati wanaendelea na ziara zao za kisiasa, hasa kule Luo Nyanza. Watazamaji wangu, huo mtindo ndio umekuwa ukijitokeza mara kwa mara. Unaona kwamba kuna goons ambao wanapangwa ili wakawavuruge viongozi wa Linda Mwananchi. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu nikuonyeshe vile hali imekuwa siku ya leo kule kwenye bunge la kitaifa, wakati wabunge wa ODM wamezungumzia kuhusiana na mavamizi ya Osotsi, na sasa wanataka wale ambao walihusika kupanga hao goons na hao goons pia waweze kukamatwa. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi ya kwamba watatu wa wale goons ambao walimvamia gavana Osotsi tayari wameweza kutiwa mbaroni. Habari zaidi nitakuwa na kufahamisha, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, and post ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Any decent culture, people don't attack you without notice. Mr. Speaker, I condemned it as an act of political intolerance. We can have our differences of opinion. We can support anyone we want. But the most anyone can do is respond to you verbally and express their opinion, not attend upon you physical harm. Mr. Speaker, I condemned it and I still do as an act of goonism, which is gaining currency in this country. Almost everywhere now, almost every funeral, almost every political meeting, we are witnessing very unfortunate incidents of goons being ferried and paid to do that. But Mr. Speaker, beyond the attack itself, I also condemn the mis and disinformation that came across after that act. This idea of people doing the wrong thing and then flooding social media to disinform and almost defame the victims of such acts must also be condemned. Mr. Speaker, I do not just condemn this because of the status of Senator Osotsi. Yes, Senator Osotsi is a member of parliament, but I would condemn it if it happened to any Kenyan. Mr. Speaker, I do not just condemn it because it happened in my home city of Kisumu. Even if it happened in Mombasa or here or Kirinyaga or wherever else, it must be condemned. Mr. Speaker, I do not just condemn it because of party issues. I am the national vice chair of the ODM party. The D in our party stands for democracy. Anybody who is a member of ODM is allowed by our constitution to express themselves as best they know how. That can never be reason to visit any sort of harm in any way, either by any sympathizer of the ODM party. Anyone who thinks that they could be advancing the cause of any party by such actions must be condemned. I do not just condemn it Mr. Speaker, because it happened in a city that is predominantly occupied by the Luo community. I am a Luo. I would condemn it if it happened to my worst enemy. I would condemn it that it has happened to Senator Osotsi. Mr. Speaker, I want to suggest that those who nurture this kind of thing...
You are more than joyriding.
Mr. Speaker, I am ably assisting my colleague, who happens to be my co-defender, as I wind up in Bunge FC. Mr. Speaker, Kenyans should know, and even non-Kenyans, you might get a young leopard that looks like a cat and take it home in the hope that it will be a cat and nurture it, and then it will grow to be a wild leopard that even you cannot contain. If we do not contain this kind of thing now, 2027 might portend of dangers that we cannot fathom. I support that we must arrest those who perpetrated this.
Weza kuja kumpiga mwenzake na kumpa madhara kiasi kile, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naangalia ile video, nilisikia uchungu sana kama mama ndani ya taifa hili. Na niweze pia kuchukua fursa hii kuwapongeza wale wapishi wa pale Java. Hao ndo wametoka, naona wanajaribu kuzuia wapishi wa Java. Niwapongeze sana mahali ambapo wako. Sisi tuna tofauti kubwa, mtu aweza kosana na mwenzako kukawa na mihemuko, lakini isifikie mpaka mtu uweze kupiga mbunge kiasi hicho. Mbunge mwenzetu hapa tumempoteza, Mheshimiwa Ng'ondoore, Mwenyezi Mungu amrahamu. Ilianza hivi akilalamika, mwisho wa kuisha leo hatunaye Mheshimiwa Spika. Na mimi pia nipende kuelezea waheshimiwa wenzangu, kuna mipaka pia ya siasa. Tusije kuwa wachokozi sana huku huku, wachokoza huku na huku, mpaka wengine pia hasira zinakuwa juu zinafikia hapo. Mheshimiwa Spika, kila mtu aweke nidhamu, kila mtu aweke nidhamu. Sisi huku juzi na jana, Mheshimiwa Spika, tunatukanwa.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule kwenye bunge la kitaifa. Ni jambo ambalo limejadiliwa siku ya leo na linaonekana hakuna mtu yoyote ambaye ana support mavamizi kama hayo. Hata wabunge kutoka kwenye upande wa UDA hawakubaliani na hizi siasa za fujo, siasa za kupigana, wa viongozi kuvamiwa. Sasa haya mambo yataendelea mpaka lini, watazamaji wangu? Kwa sababu 2027 huenda kukakuwa kubaya zaidi endapo mambo kama haya hayatadhibitiwa sasa hivi, hayatozuiliwa sasa hivi. Huenda sio kule Luo Nyanza peke yake ambako tutashuhudia vita kama hivi, hata mahali pengine kama kule Mlima Kenya jijini Nairobi, mahali popote ambako kutakuwa na kinyang'anyiro cha kisiasa, huenda mambo kama haya yataendelea kushuhudiwa. Kwa hivyo viongozi wa ODM mpaka party leader wa ODM mwenyewe, mtazamaji wangu, Mheshimiwa Oburu Oginga, pia naye amekashifu hiki kitendo na kutaka wale wote ambao wamehusika kupanga na kutumana goons wakamvamie Osotsi waweze kufikishwa mbele ya sheria ama waweze kukamatwa. Tayari tunaona maofisa wa DCI wameanza kufanya kazi nzuri kwa sababu tayari watatu wameweza kukamatwa, na kama kuna wengine na wale ambao waliwatuma basi tutakuwa tunajua ni kina nani, kwa sababu kuna huyu PS wa security ambaye ni Raymond Omolo, yeye ndio shoka linamwangukia, anakashifiwa ikisemekana ya kwamba yeye ndio amekuwa akipanga goons wavamie viongozi wa Linda Mwananchi. Habari zaidi nitakuwa na kufahamisha mtazamaji wangu. Kwa sasa hivi wewe sijui uko na maoni gani kuhusiana na hayo mavamizi ambayo yalifanyiwa Seneta Osotsi kule Kisumu County, na unaona ni hatua gani ambayo inastahili kuchukuliwa na serikali ili kukomesha madhara zaidi, viongozi waendelee kuwekewa usalama, kwa sababu ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba viongozi wanawekewa usalama, wasivamiwe, wasiweze kujeruhiwa ama kudhulumiwa kwa njia yote na goons ama viongozi ambao wanawazidi nguvu kwenye ulingo wa kisiasa. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msana bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.